Wifi yangu, ama kweli siamini kama hii bahati nimeipata. Uliwahi kuniambia nivute subira na nimtegemee Mungu, maana Mungu ni kila kitu kwetu. Leo nimeamini. Julius ananipenda sana. Ananipenda sana wifi yangu. Yaani anavyonipenda nashindwa hata nikuelezee vipi. Lakini hebu ona sasa ninavyopendeza. Ananipa hela kila siku. Ninunue nguo, niende saluni. Hebu ona ninavyopendeza. Yaani nguo ananiletea na zingine ananipa tu hela nikanunue. Yaani ananihudumia. Utafikiria kanioa. Na hapa hata bado hajanioa. Julius ananipenda sana. Na habari njema wifi, ameenda kuongea na kaka. Amwambie kila kitu kuhusu mahusiano yetu. Na anataka kunioa. Jamani wifi, mimi nashukuru. Wifi yangu, ukimtegemea Mungu, kila kitu kinawezekana tu. Na kama unakumbuka, kuna siku niliwahi kukwambia, matendo mema au mabaya ni mbegu. Ni mbegu, ipo siku zitaota tu. Yaani ukiwa na matendo mazuri, ujue umepanda mbegu nzuri. Ukiwa na matendo mabaya, ujue umepanda mbegu mbaya. Ipo siku hizo mbegu zitaota na zitakuwa na ziwe miti mikubwa. Mwisho wa siku kila mtu ataanza kuvuna alichokipanda. Kwa hiyo kama ulipanda mema utavuna mema, kama ulipanda mabaya unayavuna hayo hayo. Kwa hata mimi nilikwambia, kwanza kwa fadhila ulionifanyia mimi, mambo ulionipigania, nilikwambia ipo siku Mwenyezi Mungu atakulipia. Si unaona sasa wifi yangu? Sasa ni wakati wa kufurahia matendo yako mazuri. Uliyapanda mwenyewe, kwa hiyo shukuru Mungu. Ni kweli kabisa wifi Esther, yani kwa hilo sikubishi hata kidogo, yani mimi naona kama bahati kwangu. Unajua ilifikia hatua hadi nilikuwa nawaza huenda hata mimi na mikosi. Ona umri ulivyoenda, hata sisemeshwi, siolewi. Yani nilikuwa nawaza mambo mengi sana. Lakini kumbe fungu langu lilikuwa bado. Yani Julius anavyonikea, ananijali, hataki anione na huzunika, hataki anione na waza. Yani anataka anione mimi ni mtu wa furaha tu muda wote. Jamani wifi, kama ni mwanaume nimepata, namshukuru Mungu kwa hilo. Naomba tu asije akabadilika. Kwani ananipenda sana. Yani kwa sasa najiona kama mtoto mdogo nimejimenya kwenye ganda bichi mwenyewe. Yani wifi, mapenzi jamani, mapenzi ni mazuri sana. Mapenzi ni matamu ukipata mtu anayekupenda na kukujali. Asante Mungu jamani. Ana, kuna tatizo kubwa sana. Unajua baba yako tulikuwa tunaongea, tulikuwa kwenye mazungumzo tu, lakini ghafla akapata pressure. Yaani hapo alipo amezidiwa. Nikawa nimemkimbiza hospitali. Amezidiwa, yuko hospitali sasa. Ana, kwa hiyo hajafanikiwa kuongea na chochote na mwenzako. Baba yangu? Baba yangu nani tena? Baba gani unamzungumzia? Mimi babangu nishamzika miaka mingi iliyopita. Baba yupi huyo unayemuongelea wewe? Namaanisha baba yako yule tuliokuwa tumekubaliana, baba yako wa bandia, tuliokuwa tumekubaliana wakapange mahali. Mimi nadhani unaniambia vitu vya msingi, kumbe unaniambia habari za baba bandia. Sasa baba bandia si ni mtu ambaye tumemkodi tu? Si tunaweza tukatafuta mtu mwingine. Unakuja hapo una hema, yani najua kuna kitu kimetokea kikubwa. Yaani kumbe mtu wa kumkodi. Kama yeye ameshindwa kazi, unatafuta mtu mwingine wa kufanya naye kazi, mtu mwelewa, tunafanya kazi. Sisi tunachotafuta ni pesa wala sio mtu. Hatuna shida ya mtu. Halafu hizo taarifa unaniletea mimi ili iweje kwanza? Hizi taarifa siwapelekee ndugu zake. Unaniletea kwangu hizo taarifa ili iweje kwanza? Ye kama ameshindwa, amezidiwa, sijui amepata vitu gani huko anavijua mwenyewe, tafuta mtu mwingine wa kufanya naye kazi basi. Kwani shida iko wapi? Yaani baba bandia unakuja hei hei hapa, unahema nakwambia, umenishtua. Lakini sio kwamba ni mtu baki kama unavyofikiria wewe. Ni Juma, Juma aliyewahi kuwa mume wako kipindi hicho.
Niko huru. Da, hata siamini. Siamini kama ndo kwanza nimeliona jua. Siamini kama nimeiona dunia nikiwa huru kabisa, na nyaraka zangu zinazoonyesha kwamba mimi sio mfungwa tena. Nimepata msamaha wa rais ambao hauna mashaka popote pale. Hakuna mtu wa kunihoji. Manake mtu akinihoji mimi, anahoji maamuzi ya rais kunisamehe mimi na kuniacha huru. Eti alimasi. Alimasi? Ningekuwa na alimasi ningekuwa Tanzania mimi. Nikipata alimasi mimi naenda nchi za watu kula maisha tu na kula bata. Kwanza naoa mwanamke wa kizungu, najenga nyumba nzuri, alafu nibaki Tanzania kwenye mavumbi hapa? Haiwezekani. Subirieni hizo alimasi nitawaonyesha. Nitawaonyesha hizo alimasi. Alafu nitawauliza mkinitaka kunirudisha gerezani, nitawauliza kwamba je, mnambisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kunitoa gerezani? Da, ama kweli Mungu akiamua kukupa hakuandikii barua. Niko huru. Ubaya ubaya tu. Kikubwa niko huru basi. Mambo mengine mtajua nyie. Ala, alimasi.
Namshukuru Mungu kwa kweli, siwezi kukufuru. Nimebakiza siku chache tu niweze kuolewa, na nimekubali kwa hiari yangu mwenyewe, wala sijalazimishwa na mtu. Na hata hivyo, umri wangu bado unaruhusu. Bado unaruhusu mimi kuolewa. Lakini hata kama umri ungekuwa umeenda, sheria ya dini inaruhusu. Hata we mwenzangu ukisema uolewe, hata leo unaolewa. Ukipata mume unaolewa. Umri sio kitu. Kama Bi Khadija walipishana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 25. Sasa kwa nini usiolewe? Unajua kuolewa ni maamuzi tu. Kwa hiyo mimi muda si mrefu nitakuwa kwangu shosti. Ndugu yangu, wanaume wa dunia hii. Ila mimi nashukuru tu kwa sababu niliolewa na mwanaume mjinga, mwanaume mkorofi. Ila nachoshukuru zaidi, nikapata mtoto mtulivu, mpole, mwenye upendo na wazazi wake. Bila shaka alifuata tabia za mama yake. Alifuata tabia zangu yule. Hilo kwa kweli nashukuru, wala siwezi kukufuru. Lakini ukisema eti kuhusu tena wanaume, kwanza na huu uzee wote, nianze kupata li mwanaume tena sijui ndo likorofi zaidi, sijui ndo lijinga zaidi, lianze kunipelekesha, kunikelembesha, jamani, hapana. Mimi nadhani fungu langu limeshafungwa. Au mwanaume atakayekuja kunioa kwa sababu nimeachana baba Kazola bado hajazaliwa. Mungu bado hajamleta huyo mwanaume. Ila mimi hapana jamani. Leo kuna ugeni gani mwanangu? Naona leo umeamkia usafi. Nilikuwa na mazungumzo na wewe, lakini kwa ninavyokuona haupo tayari kuongea na mimi. Haya, nenda ukaendelee na usafi wako. Ukishamaliza utakuja hapa tuzungumze. Na mazungumzo na yeye ya muhimu sana mwanangu.
Sawa mama, nashukuru sana. Ni kwa sababu leo ni siku ya usafi mama, lakini nikimaliza kazi zangu nitakwambia tu mama wangu. Asante kwa kuniruhusu nikaendelea na kazi zangu. Haya mama, baadaye.
Sawa mwanangu, kazi njema. Unapoenda sehemu wala hujaalikwa wala kuitwa, huna appointment na mtu yoyote yule, unashindwa hata uanzie wapi. Sasa nimeshafika, hata sijui naanzia wapi, na nikishaingia ndani itakuwaje? Itakuwaje nisipomkuta muhusika? Yaani hata sielewi. Lakini kwa kuwa mama yake ni mwelewa, atanielewa tu. Na shemeji yake ni mpole sana. Kwa hiyo mimi naona sitakosa cha kuongea, siwezi. Si mhusika atakuwepo. Ni kazi. Ila acha nijikaze. Nisubiri subiri hapa dakika 2 au 3, huenda kuna mtu anaweza akatoka nje nikamuuliza. Subiri kwanza, nisubiri subiri, maana sasa hata nashindwa nianzie wapi. Ila Shemu Azam, hutaki tu kuniambia. Leo kuna kitu.
Sio kwa usafi huo jamani. Nimeona tulivyokuwa unaongea na mama haraka haraka. Yaani kama anakuchelewesha hivi. Toka asubuhi unafanya usafi mwenyewe. Sasa hivi umejituliza, naona sasa umesubiria. Nahisi kuna mtu muhimu sana anakuja. Yaani chumba chako umekipanga vizuri, kimependeza. Unataka akifika asikute hata chembe ya uchafu. Jamani. Huyo mtu atakuwa ni wa muhimu sana kwako. Mi najua, hata usiponiambia, najua tu kuna mtu unayemsubiria.
Usiongee sana, mama atasikia.
Ndio niambie sasa nani anayekuja, la sivyo nitalisanua hapa.
Kuna mgeni anakuja. Akija tu mwambie niko ndani.
Nimwambie huko ndani? Ni nani huyo anayekuja?
Wewe utamwona tu. Tatizo una mdomo sana. Ukiongea hapa mama akisikia shauri yako. Nishakunongoneza, ushajua. Wewe akija tu mwambie niko ndani na hakikisha unampitisha mlango wa nyuma, mama hata asimuone. Sitaki mama ajue chochote kile. Na mama asipojua chochote, na kweli nitakupa zawadi leo. Nikienda kazini lazima nije na zawadi yako shemeji. Na kuahidi sije kukudanganya. Na huwa nakwambia ukweli tu. Naomba nitunze hiki kitu. Itunze hii siri, ibaki moyoni mwako. Akija tu mwambie niko chumbani. Alafu mpitishe mlango wa nyuma. Mama sijue chochote tafadhali. Maana mama ataanza kuuliza maswali mengi mengi. Na mimi sihitaji maswali kabisa leo. Jitahidi basi shemeji, eti usiniangushe.
Kidawa, Kidawa, nimekuita tena. Kwa nini umeamua kumshirikisha Osama bin Laden kwenye mishe zetu? Kwa nini umeamua kumshirikisha jamani Osama bin Laden awe babangu mimi? Hey. Sasa kwa nini hata kunishirikisha? Kwa nini kuniambia? Hali hakuna jua kabisa. Yule ndo mchawi wa maisha yangu, kivuruge wa maisha yangu yule. Kila kitu sifaniki kwa sababu ya yule. Leo kweli mishe kubwa kama hiyo unamshirikisha huyo? Unamshirikisha Juma? Ah, Kidawa. Kidawa. Si ungenishirikisha basi hata nikajua. Lakini ukaamua kukaa kimya tu, ndo nini sasa? Naomba unisamehe. Lakini mtu ambaye nilikuwa naendana naye kusimama nafasi ya baba na mimi nikawa mama. Nisamehe sana, nakuomba sana unisamehe. Tangu nimeanza kufanya kazi na wewe, umekuwa ukifanya kazi nzuri sana. Hujawahi kunifelisha hata siku moja. Ulikuwa na idea nzuri, mipango zako mizuri, mishe zako zinaenda zimenyoka. Nilikuamini kwenye mambo yangu, mambo yangu yote yalinyoka, hakuna mishe hata moja uliwahi kuniangusha. Lakini hii Kidawa umeamua kuniangusha kabisa. Kweli, Kidawa wewe ni wa kunichanganyizia mimi gunzi na betri? Kweli, gunzi na betri unategemea taa itawaka? Kweli Kidawa? Yaani Osama bin Laden unamshirikisha kwenye mambo yetu sisi? Yaani Osama bin Laden unamchanganya na mimi wapi na wapi? Ukiamua kuweka betri, weka betri taa iwake, mwanga utokee. Lakini sasa unaamua kuchanganya vitu vile tofauti. Kweli hapo kuna taa kweli itawaka hapo kweli Kidawa? Kidawa umeniangusha, sikutarajia. Ni kweli kabisa, na mimi nakiri nimekosea, lakini hatukuzungumza. Hatukuzungumza kuhusu tuchague baba wa aina gani. Wewe uliniambia tu nichague baba anayeendana na mimi. Na mimi nilivyompata Juma, nikaona anaweza, ana sifa zote. Kwanza ni jasiri na ni mjuzi wa mambo ya pesa. Ndio maana sikuwa na shaka naye. Naomba unisamehe, wewe ni zaidi ya mwanangu. Ni zaidi ya ndugu sasa. Nakutegemea wewe. Wewe ni kila kitu kwangu. Wewe ndio tegemeo langu. Na hatuwezi tukaishia hapa. Nimefanya mambo mengi sana mazuri kwa ajili yako. Nimejitoa sana. Hata hii sijafanya makusudi. Sikufanya eti ili mishe zetu ziweze kuishia hapo, hapana. Mimi nitaka tuendelee. Naomba basi tusiishie hapa, nakuomba sana. Mjinga kabisa huyu. Shanivuruga akili yangu. Sikutegemea kabisa. Aya, huyo mjinga mwenzako yuko wapi? Huyo mjinga mjinga yuko wapi? Amelaza wodi gani? Au yuko ICU?
Habari za mida tena Bwana Juma. Bila shaka unaendelea vizuri na dawa nilizokupatia naona zinakusaidia. Natumaini baada ya muda mchache utakuwa sawa. Hali hii ni ya kawaida tu, humtokea mtu ambaye moyo wake unakuwa na shida pia ya msongo wa mawazo na vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo ujitahidi sana kufanya moyo wako unapumzika, lakini usishughulishe sana akili yako kupita kiasi. Nadhani hiyo itakuwa ni msaada mkubwa sana kuliko kupata hata matibabu ya dawa. Si kama umenielewa? Ndio dokta, nimeshakuelewa. Nimekuelewa sana. Lakini hata mimi huwa najitahidi sana kuishi maisha ambayo ni ya kuridhika na kila kitu. Ila kuna wakati kuna vitu ambavyo nashindwa kuvivumilia. Nikiona jambo lenye kuniumiza, moyo wangu huenda kasi sana. Lakini jambo lenye kunishangaza pia, kuna wakati nashindwa kujizuia kabisa kwa kweli. Najikuta tu hali kama hiyo imeshanitokea. Sijajua chanzo ni nini, lakini kuna mambo mengi tu ambayo yanazunguka kwenye ubongo wangu. Kama unavyojua, kuna hali za kibinadamu ambazo huwezi ukazikwepa kwa hali yoyote ile. Naweza nikasema kwamba na mimi ni kama tatizo langu hili limekuwa likinitesa kwa miaka mingi sana. Japo mwanzo sikuwa nalo, nilivyopata hali fulani ya kushuka kiuchumi, hali hii ikaanza kunisumbua. Pole sana Mr. Juma. Lakini Mr. Juma, ningependa nikushauri jambo moja. Unajua mara nyingi masuala ya kiuchumi yanawafanya watu wanapata matatizo ya kiharusi, lakini na kupanuka moyo pia. Niseme nikushauri kwamba kama ilitokea ukashuka kiuchumi na ulikuwa na pesa nyingi, isiwe sababu ya kukufanya ukapata msongo wa mawazo. Unajua maisha haya huwa tunahitaji tushukuru kwa kila jambo. Unapokuwa mzima ni hatua kubwa sana katika maisha. Kweli unaweza ukatamani kuwa na mali na pesa nyingi, lakini pesa zile haziwezi zikashinda thamani ya uhai. Mimi nadhani Bwana Juma ungerelax, ukachukulia tu ni kitu cha kawaida. Haya mambo yanatutokea tu wanaume mara kwa mara. Kwa hiyo ukishaliona ni la kawaida, sidhani kama linaweza likaendelea kukutesa. Ila nakupa pole sana. Pole kwa tatizo ulilopata, lakini pole kwa ugonjwa huu pia. Mungu atakusimamia. Asante dokta, nashukuru sana. Unajua ni kweli kabisa kwamba mambo haya yanatufanya wanaume tunapata misongo ya mawazo, lakini naamini kila kitu kitaenda sawa tu. Mungu yuko na mimi. Ipo siku pesa zitarudi tu tena na hali hii ya magonjwa itaisha. Kwani mimi ni nani? Au mimi nilimkosea nini Mungu? Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mimi bado naamini kwamba pesa zipo tu. Najua kuna watu wanaonikwamisha, lakini ipo siku watafika mwisho tu. Dokta, asante sana kwa ushauri wako. Sijawahi kupewa ushauri kama huu tangu nimepata tatizo kama hili. Umekuwa kama mtu wa kwanza kwangu sasa. Nashukuru sana kwa kweli. Nashukuru.
Diana, sasa mbona unaingia kwenye gari? Na maana ninachokiongea hapa hakina maana. Unaamua kuniacha hapa. Lakini kwa bado na mazungumzo na wewe. Na ninavyoongea ni vitu vya muhimu sana. Vinanihusu mimi, vinakuhusu wewe pia. Lakini kwa ajili ya maisha yako ya baadaye na kwa ajili ya maisha yako ya kiroho, sio jambo jema na si tabia njema. Sikuwahi kuwa na tabia kama hizi hapo mwanzo. Unaingia kwenye gari unaniacha hapa, mtumishi wa Mungu, bado na mazungumzo na wewe, unanikatisha, bado naongea. Diana, tafadhali, huyo pepo anaotaka kukushambulia mwambie ashindwe kwa jina la Yesu. Mwambie ashindwe, ashindwe na alegee kabisa.
Mchungaji, nimekuambia hata unielewi. Nimekuambia na dharura hunielewi. Au kwa sababu unanidharau mimi ni Diana. Nimezaliwa unaniona. Una haki ya kunidharau. Unajua na kuheshimu sana, lakini unataka nikuvunjie heshima. Nimekwambia sitaki kusikia taarifa za mwanao. Yaani sipo tayari kwa sasa, umenikuta na appointment. Kuna sehemu na wahi, ni sehemu muhimu sana kwangu. Lakini wewe lisali zima umenisimamisha. Huna hata kama unanikwaza. Jamani, mtu akiwa anakuheshimu basi na yeye muheshimu. Mchungaji, usitake basi nikwambie maneno mengine. Hata kama baba yangu Alikuwa anasimamia kanisa, sio lazima na mimi tena niwe msimamizi wa kanisa. Huo ni upendo wangu mimi. Halafu masuala ya mapenzi mimi ndo nafanya uamuzi. Huwezi ukanichagulia niwe na nani. Huu ni mwili wangu na mimi nina haki ya kupenda. Wewe sasa ni nani sasa unataka kunichagulia? Wewe kama nani sasa? Eh? Na unavyoanza kuingiza swala la kanisa muda huu. Na nimekuambia hivi, shida wewe umekuja bila appointment na umenikuta kuna sehemu muhimu sana naenda. Tutazungumza siku nyingine. Kwani kitu gani ambacho hujaelewa? Au unataka tu jamani tuanze kuambizana maneno mabaya hapa? Tutazungumza siku nyingine mchungaji. Unachojua ni kunichelewesha tu. Jamani unanichelewesha. Sitaki nimkwaze mtu aliyenisubiria.
Yamekuwa hayo tena. Basi makubwa haya. Ndio umefikia huko kuniambia hivyo? Diana wetu we. Ni Diana kweli wewe?
Shit, umekuja kwa ajili ya kuharibu siku yangu tu leo. Mimi hata sielewi unaongea nini.